Karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula sasa amepata shinikizo kubwa kutoka kwa muungano wa Azimio wakimtaka kubadilisha uamuzi wake wa kutambua chama cha Jubilee kuwa chama cha siasa binafsi bungeni na kutambua mbunge maalum Sabina Chege kama kiranja wa chama hicho. Katika barua iliyoandikwa na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi kwa spika, ni kinyume cha katiba kwa Wetangula kutambua chama cha siasa ambacho tayari ni mwanachama wa muungano wa Azimio bungeni. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyoripoti, muungano wa Azimio sasa unapania kusitisha mazungumzo yanayoendelea iwapo spika hatabadilisha uamuzi wake.
Order.
Siku mbili tu baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kutatua tofauti iliyokuwepo kuhusu ni nani kati ya mbunge aliyeteuliwa Sabina Chege na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje ndiyo naibu kiranja wa wachache bungeni, uamuzi wake sasa umeonekana kuchochea uhasama kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Kulingana na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, hatua yake ya kukiri chama cha Jubilee kuwa chama cha siasa bungeni ni kinyume cha sheria, kwani katiba inatambua upande wa wachache, upande walio wengi na waliochaguliwa huru. Kulingana na barua aliyoandikia Spika Moses Wetangula, Opiyo Wandayi anashikilia kuwa chama cha Jubilee bado ni mwanachama wa muungano wa Azimio na hakuna namna anayoweza kumtangaza Sabina Chege kuwa kiranja wa chama hicho.
The only person who can communicate to the speaker about changes, even of a PG meeting, is the SG. The speaker cannot appoint officials for us. I don't know where he got it from.
It is terrible that he did that to us, to this country. If the courts were to now nullify all the decisions that have been done there before because of that illegality, what would it mean to this country? He would put us into a constitutional crisis.
Na sasa wanataka Spika Wetangula kubatilisha uamuzi huo.
If he does not de-whip members as it will be advised by Mwenje and within Azimio, ile barua waliandika ya UDA kupeleka National County Assembly ya Nairobi ya kudewhip members wa UDA, we will not also not allow our speaker of the County Assembly of Nairobi to de-whip members of UDA kwa hiyo assembly.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mbunge wa Eldas Adan Keynan, spika alikuwa sahihi katika uamuzi wake.
So we want to ask the leadership of ODM, in particular the Honorable Wandayi and Court, please, we are ready for you on the floor of the House, outside the House, so that you can deal with issues in a very sober manner. But this issue of just making the speaker the punching bag of your politics because he can't defend himself, we are here to defend the rule of law. We are here to be fair and allow the speaker to discharge his constitutional mandate.
And to my honorable brother Mwenje, who was coerced to remain in Azimio because he was to be given the position, I actually feel sorry for him because it is very short-lived. The same people, the way they did to me, they will come for you, Honorable Mwenje. They will mistreat you the way they did to me.
Bado haijabainika iwapo mbunge aliyeteuliwa Sabina Chege atafaidika na nafasi mpya ya Jubilee kama kiranja katika bunge la taifa, nafasi inayoambatana na ofisi, gari rasmi la serikali na marupurupu zaidi. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Rais Ruto ameendelea kusisitiza nia yake ya kupunguza matumizi ya serikali kwa kupunguza gharama za safari kwa shilingi